Rembo. Hi girls. Naona bado mnaendelea kumodel kwa street za Kawangware, mmetoka?
Hekaluni wapi kwingine?
Kuzo. Yaani bado unaendelea kuamini hizo vitu? Bado unaendelea kuamini hizo kasumba? Hukuona vile nilichezwa redio na simaanishi ngoma zangu kuchezwa. Kuzo, wacha kubehave ni kama tuko reserve. Hii ni Nairobi. Wanatafunanga mpaka mifupa haina kitu. Utamalizwa.
Hao watu wamenisaidia sana.
Unajisahau. Siku hizi nasikia utumia hata mtekete kitu. Mtoto wa nabii amenona kama nguruwe na wako amekonda kama shiminywi. Kifaranga haina afya.
Ikisemwa imesemwa.
Ikisemwa imesemwa nini? Wewe inafaa usikie wimbo wa Christina Shusho. Nipe macho nione juu. Macho ni kubwa lakini huoni chochote.
Mimi kuna kitu kinanifurahisha huko lakini.
Nini?
Imagine wameweka Kalete kama mwandalizi mkuu, mbona sio mimi?
Na sutoke huko kabla hiyo mafuta ikaukie kwa uso. Utaendelea kumeza mate wenzako akimeza nyama.
Mimi wewe nikuita nimeitwa, siwezi toka huko.
My foot. Mguu yangu ya left.
Huyu si ni mwenye alikuwa anauza dawa za mende?
Si ndio?
Hebu kwanza kuja huku.
Nguo zangu hazina baraka.
Nani amekwambia nataka baraka? Hmm? Hii ni wewe ndio mwenye hii hekalu.
Hii hekalu ni wateule wote.
We nyamaza, nifungie mdomo yako inanuka jasho ya mente. Nani amekuuliza? Sijakuuliza.
Watu wote wakiniona wanakanga ni kama wamepigwa na radi. Na wanadhitima.
Ati dhitima.
Hii hekalu yenu ni ya uwizi, si ndio?
Ah, ngoja kidogo.
Ningoje nini? Mmeniibia kila kitu.
Kama kuna shida yote tunaweza ongea tu, reverse stress transaction.
We naona unapenda michezo sana.
Ah, michezo ya kuigiza tu.
Kwa nini mnaibia watu?
Ah, ni hadithi mrefu.
Sitaki mambo ya hadithi, sijui za hapo zamani za kale, paliondokea hapa huku hapa kawa, acha ujinga.
Ni story kitu kama ya, I think kama
Na ndio nimekutaja kwa wimbo wangu mpya.
Mambo ya kunitaja kwa wimbo sitaki, toka toa hiyo jina kwa hiyo wimbo.
Wewe nini unanisukumia? Nini wewe unanisukumia nini? Ngoja, unataka advantage kwa sababu yangu kwa South Africa, si ndio? Umejua leo yangu kwa South Africa sasa unataka advantage, si ndio? Lawyer yangu lazima asikie hii. Tutabomoa hii nyumba. Utaona nyinyi mnaangalia nini ukasimshika shughuli yenu. Kila mtu anakuwa na maisha yake, nyinyi mnaangalia hapo. Lawyer yangu lazima ajue hii. Hata sitaki hiyo nyumba.
Sitaki kuona hapa.
Usiniharibie.
Toka kwenda usionekane hapa siku nyingine. Nataka pesa kwanza ndio uonekane hapa.
Kwenda huko. Wacha nirudi Runda penye nimezoea. Kwani nafikiria ndio nyumba peke yake? Na nyinyi mnaangalia nani hapo juu? Mnafikiria nimefukuzwa kwa sababu nimeshindwa kulipa nyumba? Ni kwa sababu ananisikilia wivu naishi maisha mazuri kumshinda. Narudi Runda mtateseka hapo zaidi. Lakini kusema kweli, naenda wapi? Naanza wapi? Kando na kando. Kando bado. Okay, nyorosha. Endelea tu, endelea tu. Na support vipaji. Hey, hey. Hapa ndio ufukara na umaskini imekufikisha, imekufinyilia, imekukandamiza, imekufunganisha.
Hapo ndio imenifikisha.
Hey, harufu ya umaskini, harufu ya ufukara kila mahali, hata siwezi pumua. I can't move.
Sasa juu umeiba nguo za mtu kwa kambo kavaa, umeona ukuje turingie sasa utusumbue.
Point of correction. Sijaiba nguo ya mtu. Na kwanza ule wa zamani si wa leo. Na hata wa zamani hakuwa anagusa kitu ya mtu. Kudharauliwa tu mlikuwa mnamdharau. In fact kwa watu hatuaniki nguo nje. Michacha nikueleze kitu moja, hizi nguo hizi ni zile watalii wanavaa wakikuja kuona maisha ya watu kitongojini, kile kitu wanapitia, kile wanaendelea, maisha yao ya kila siku, vile wana move.
Sasa juu ni kama uko na pesa mingi sana, unaweza afford daktari wa akili.
Yeah, niko na group of doctors, madaktari karibu watatu. In fact hao ndio wameniruhusu leo nitoke nje. Na pia nikasema naacha nikuje nione maisha ya watu huku nje vile vile naendelea.
Kiri kuvaa hivi na kunyoa itamaliza umaskini. Iwezi, bado kiara yako inaonekana, kiara ni ile ile.
Hakuna, ni wivu uko nayo. Oh, kiara sijui nini na nini. Najua na look good, na look young. Kama watu wanaona mabadiliko huko nje, wewe ni nani uone mabadiliko? Na kwa nini unajifinyilia tuone mabadiliko? Kitambi on your marks. Hata kutembea tu peke yake michi, si iko na mbwembo yake.
Kwa nini unajifanya uone?
Yenyewe kama hapa ndio bangi imekufikisha, Chipukizi ameshindwa na kazi.
Hajashindwa na kazi. Kwa nini umechukua mwendazimu wa mlolongo akaweka hapo kwa hiyo kazi?
Aki Shitisi unakaa poa.
Ni pesa imenikaba koo mtoto wetu, sio mimi.
Your English keep change change like Khaligraph Jones skin.
Ah, it is like listening to radio. Sometimes you listen to voice, you think it is Nick Mutuma. But when you see the face, you find it is Nick Otiam. You can even have nightmares, my friend. You can even run away.
Unajua Nick Odhiambo?
Now, this house of yours, there is even no food for welcome visitors. Yeah? How can we discuss business on an empty stomach?
Empty?
Stomach.
That line, I want that line used anywhere.
Yeah.
You have a biro, empty?
Yeah, empty stomach.
Empty spot. I want that line.
Aro, atuye mtu wa kanda amekuja. Mwambie asiende. Nakuja hapo saa hii, hatuwezi acha pesa iende. Kuna mtu hapa naosha, alafu nikuje nioshe hiyo gari. Eh. Sawa sawa.
At empty?
Empty stomach. Empty stomach.
Yeah. You're welcome.
What are these?
You know, I send my shamba boy kebab and sausage in the shop. He bring kebab and sausage, I put in cupboard, lost inside.
Bring food for little man. This is praying. Bring chisara. Bring obukima boboli. Bring chintuga. Bring amande.
Mama. Ile kizungu imeenda wapi?
Kizungu imeenda flight mode. Unajua saa zingine tukiongea when you go to Minnesota, kizungu
Nyinyi wakora wa hii Nairobi, si ndio?
unaniita mimi mkora manyoya ya paka.
Hey. Unajua kitu nilianza kushuku kitambo. Nilishuku hii kitu. Mtu ametoka Amerika ananukia Marekani. Wewe unanuka jasho Kawangware Kongo ndani.
Sasa wewe ni mjuaji?
Hey, okay, kama ni DJ Slick Boy, nitajua wasanii wawili wenye umemanage.
Hiyo ni kazi rahisi. Kuna Man Pepe Sagero, kuna Christopher Musioma, kuna Charles Nawoga na Embarambamba.
Hao ni wanyama gani? Ama hizo ndio nickname za Jay-Z?
Unaita wasanii wangu wanyama. Niambie hii ni nini iko hapa kama sio form 34 ama gazeti ya kufungia nyama.
Ah ah. Ah ah. Unajua watu ni wanaume ni kuongea, ni kuelewana. Unajua nilikuwa nadhani
Ulikuwa unadhani nini? Nakwambia mimi ndio ambassador wa hii kampuni ya Afrika mzima. Na wewe hapo umeleta kisirani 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 yako. Kama unajifanya hivi sasa, dili yako ilikuwa imeshaiva. Mpaka tulikuwa tushamaliza hii maneno, lakini sababu ya kelele yako ona. Kama unasikia mdomo yako iko sawa, chukua mdomo yako, peleka huko nje, upasue nayo kuni, sio kuniletea hapo kuonyesha vile unajua.
Ni shetani.
Shetani kitu gani?
Unajua maandiko yanasema alitumwa kuja kuiba, kuharibu na kuondoa.
Kama uko na shetani unaenda unaekelewa mikono. How can I give you this contract? You are a joker. Mimi nimeenda. Hakuna kitu unania.
Ndugu yangu nielewe tafadhali, nielewe tafadhali, ni shetani, sio kupenda kwangu.
Hakuna kitu unania. Hakuna. Aje sasa.
Tuelewane kama wanaume. Tuelewane kama wanaume vizuri.
Mimi sioni hakuna kitu yenye unaniambia.
Nielewe vizuri.